Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete inaadhimisha miaka 10 mwaka huu tangu kuanzishwa kwake, na maadhimisho haya yakiwa yanaanza ama yameanza kufanyika kwa namna mbalimbali, hasa kuelimisha umma kuhusiana na magonjwa ya moyo, na hili litaendelea hadi kufikia kilele chake ambacho kinataraji kuwa Septemba 20. Tutafahamu mengi kuhusiana na hili, lakini kubwa pia mpango wa taasisi hii hasa kufanya matibabu ya upandikizaji wa moyo. Mchakato huo ukielezwa kuwa utatumia takriban miaka 5 ama hapo, na baadaye tutegemee pia taifa letu kuingia katika orodha ya miongoni mwa mataifa ambayo yanafanya upandikizaji wa moyo. Hayo na mengine mengi tutafahamu hapa tukiwa studioni na Dr. Peter Kisenge ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Karibu sana Dr.
Asante.
Peter.
Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Hongereni sana, miaka 10 sasa ya JKCI.
Ndio, ndio, ndio.
Imekuwa ni miaka 10 ya namna gani?
Kwa kweli imekuwa ni miaka 10 ya mafanikio sana, mafanikio makubwa kwenye masuala ya tiba ya moyo, lakini upasuaji wa moyo, kwani taasisi yetu imekuwa ndio taasisi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwenye upasuaji wa moyo kwa watoto na watu wazima, lakini ni ya tatu kwa Afrika. Mpaka sasa hivi tumeshafanya njia ya tundu dogo kwa zaidi ya wagonjwa 9,000, lakini tumeshafanya upasuaji mkubwa wa moyo zaidi ya wagonjwa 6,000. Kwa hizi ni namba kubwa sana ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo sisi tunaongoza kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa, lakini tumetoka kutoka operation ndogo kabisa kwa watoto mpaka zile operation kubwa. Tumeweza kubadilisha valve bila kupasua kifua kwa kufanya procedure inaitwa TAVI procedure, yani unabadilisha valve ya aorta bila kupasua kifua. Hapo zamani lazima upasuliwe kifua ndio ubadilishwe, lakini sasa hivi tumeweza kufanya. Sasa ukiona taasisi inaweza kufanya hayo yote, ina maana imefikia kiwango kikubwa. Lakini katika kuadhimisha hii miaka 10 nimefungua wiki iliyopita kikundi kazi maalum ambacho kitaandaa katika kufanya operation kubadilisha moyo, tunaita heart transplant. Kama unavyofahamu duniani heart transplant ilianza miaka tangu 1905, walipoanza 1905, lakini walianza kwa kuunganisha mishipa, na baadaye ilivyofika kwenye miaka ya 60 ndo wakaweza kujaribu kwa kutumia sokwe mtu, lakini yule mtu alifariki kwa kuchukua
1905.
Baada ya muda.
moyo baada ya hapo.
Baada ya kuwekewa moyo wa sokwe.
Yes, yeah. Na ilivyofika 67 kule Cape Town ndio operation ya kwanza ya moyo ilifanyika na daktari ambaye alikuwa anaitwa Christiaan Barnard, ambaye ndio alifanya hiyo operation kule Cape Town. Ndio mtu wa kwanza na ndio alipata Nobel Prize kwa kufanya hiyo operation ya moyo, ingawa yule mgonjwa aliishi kwa siku 18 tu. Yeah, na alipata ilikataa, tunaita rejection. Ule moyo ulikataa.
Ulikataa kuseto na moyo.
Okay.
Kwa hiyo kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye heart transplant. Sasa hivi nchi ya Marekani ndio inaongoza kufanya heart transplant kwa 90% na zilizobaki ni 10% zinafanywa kwa nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni nchi chache sana duniani zinafanya heart transplant.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania tutakuwa ni nchi kati ya nchi chache duniani zinazofanya heart transplant. Kwa sasa hivi kuna watu wanaosubiria kufanyiwa heart transplant ni kama watu 8,000 duniani. Na kwa mwaka 2022 zilifanyika operation 5,000. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kitu ambacho kina uhitaji mkubwa sana.
Na kwa sasa ufanisi wake wa mtu kubadilishiwa moyo, anakaa nao kwa muda upi zaidi mrefu ambao umebainika?
Ndio. Yeah, kwa sasa hivi wanakaa muda mrefu sana, kama vile wanavyofanyiwa watu wa figo, wanaishi nao muda mrefu sana.
Kama umefanyiwa ukiwa na miaka 50, 40, unaweza ukaishi mpaka miaka 90. Kwa sababu kuna dawa zimegundulika na ziligundulika katika miaka ya 70, zile zinazozuia hiyo rejection au mwili kukataa moyo uliowekwa na mtu ambaye ana moyo mzuri.
Ndio.
Ndio.
Na moyo unaotoka kwa nani au unatoka kwa wapi?
Sawa, moyo huu unatoka kwa mtu. Kama unavyofahamu kwamba kuna watu kwa nchi ambazo zetu zilizoendelea kama Marekani, kuna watu huwa wanajitolea kutoa mioyo yao. Na kwa nini wanakuwa wamejitolea? Anakuwa ameandika kabisa. Yani kama mimi nasema bwana, mimi nikipata labda ajali nikaumia kichwa ambapo sasa siwezi tena kuishi, moyo wangu nimpe mtu fulani. Kwa hiyo watu huwa wanaandika usia. Unafahamu huwa watu wanaandika usia. Sasa watu huwa wanajitolea mioyo yao kuwapa watu wengine wenye shida za moyo ili waendelee kuishi.
Ili endelee kuishi.
Kuna mtu anapata, unajua kwa kawaida viungo huwa vinakufa taratibu, moyo, sijui figo hizo zinakufa taratibu. Kichwa kinaweza kikawa kimekufa kwamba huwezi tena kuishi, lakini moyo wako bado unaweza ukaendelea kuishi.
Kwa mtu anakuwa kama anatarajiwa kufa katika zile hatua.
Yes, ameshatarajia kwamba amepata tunaita brain death au hana tena kichwa akifanye kazi, lakini moyo wake uko mzima. Kwa hiyo watu kama hao huwa wanajitolea.
Sasa katika mazingira kama hayo tunafahamu kwenye nchi yetu bado hatuna utaratibu na sheria ya kuvuna viungo vya binadamu.
Ndio kwa. Sheria haipo lakini imeshaanza kufanyiwa kazi na nadhani itakuja kuja kupitishwa, lakini ni kitu ambacho ndio maana hata sisi tumejipa muda mrefu kidogo, kwa sababu inahitaji watu kwanza kuelewa awareness kama nchi zingine zilizofanya. Na kwa nini tumefikiria kama taasisi kufikiria hivyo? Kwa sababu magonjwa ya moyo yanaongezeka, hasa ya mishipa ya damu ambayo tunaita coronary arterial disease au magonjwa ya mishipa ya damu, lakini magonjwa ya misuli ya moyo, na yanawapata watu wengi bado vijana na wanahitaji kuendelea kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tumefikiria kuwa na heart transplant katika miaka 5 ijayo.
Tukirudi hapo nyuma sasa, ulipokuwa unatuambia kuhusiana na kutoa moyo wa mtu na kumwekea mtu mwingine, ukasema kwamba mtu ambaye tayari ubongo umeshakufa lakini viungo vingine bado vipo hai ambavyo sasa vinatarajiwa kufa taratibu. Kwa hiyo mnaweza mkatoa ule moyo mkamwekea mtu mwingine. Lakini unafahamu dokta, sasa hivi ama tu katika njia tu ya kawaida, ukitaka kujua kama mtu amekufa unasikilizia mapigo ya moyo.
Ndio.
Kama bado mapigo ya moyo yanadunda, unasema kwamba huyu mtu yuko hai.
Yeah.
Sasa hebu tueleweshe hapo vizuri kitaalamu kwamba inakuwaje mtu anakuwa kichwa ubongo umekufa lakini moyo bado uko unafanya kazi.
Sawa. Sawa, mtu anapokuwa ubongo umekufa, mfano tunakuta watu wengine tunaweka ile mashine za kupumua. Sisi huwa madaktari kuna vigezo tunaviangalia kwamba kuonyesha kwamba huyu mtu ubongo wake umekufa. Kwa hiyo kuna vitu vigezo tumeviweka na vile ndio vinatuambia kwamba huyu sasa ubongo wake umekufa, lakini moyo wake unaendelea. Nikiupima moyo wake unafanya vizuri, hata ukienda kuangalia kwenye zile monitor unaona pressure ziko vizuri, mapigo ya moyo yako vizuri, lakini ukiangalia huku tunaona unakuta kabisa kuna hii tunaita zile pupils zimedilate, hamna kitu kinachoendelea kwenye ubongo wake. Na huwa kuna vitu tunavitumia kwa ajili ya kufanya hizo assessment. Sasa hizo criteria tunazozitumia ndio zinatuambia kwamba huyu sasa ubongo haufanyi kazi. Kwa hivyo ndio vitu vinatokea, na inatokea hasa kwenye ajali mara nyingine, hasa kwenye ajali au magonjwa mengine ambayo yanashambulia ubongo, kama kiharusi na vitu kama hivyo.
Kama yapi?
Unakuta amepata kiharusi lakini moyo wake uko salama kabisa, tumeufanyia tumeukuta moyo uko.
Okay.
Sasa hao ni watu ambao wanakuwa wamepata haya matatizo. Yeah.
Sasa pale ambapo mtu anapata changamoto hiyo na ikiwa sheria imeshapitishwa ya nchi, moyo unatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hapo katikati unaishi vipi?
Ndio.
Una survive vipi?
Sawa. Ni process ambayo ni haraka sana na ili kutoa hiyo tunaita dona, Ya mtu aliyejitolea kwa moyo inatakiwa ifanyike kwa haraka sana. Kuuvuna, kuna njia jinsi ya kuvuna, kuna inawekwa kwenye vyumba maalum, kwenye maabara maalum, na baada ya hapo, kwa sababu wao wagonjwa wanakuwa kwenye wanasubiria au tunaita waiting list, na wanaambiwa kabisa kwamba tayari moyo umepatikana na immediate anatakiwa anakuwa rushed kwenda kwenye hospitali, alafu anapewa moyo. Kwa hiyo yanakuwepo maandalizi ya maabara hiyo kuvuna. Na nchi za wenzetu mfano wakienda kuvuna moyo wanatumia hata helikopta kufikisha haraka kwenye ile sehemu. Kuna wengine wameweka magari maalum ambayo yana kama ambulance ambazo zinaenda speed zinachukua ule moyo na kupeleka kwenye maabara maalum na kuutunza. Kwa hiyo ni programu ambayo inahitaji maandalizi makubwa. Ni programu ambayo ina uhitaji wa hela nyingi katika maandalizi, na hata sisi ndio maana tumesema tumejiwekea miaka hiyo inahitaji kufundisha watu, inahitaji kuwa na maabara. Kwa hiyo pale kwenye taasisi yetu hivi karibuni tutaanza kutengeneza emergency na theater juu ambazo zitakuwepo kabla hatujahamia kule Mloganzila, ambapo ndo tunafikiria hiyo sasa ya mambo ya hayo ya heart transplant. Lakini kama mnavyofahamu Muhimbili watakuwa wanafanya kidney transplant, ile ni area ambayo itakuwa inatumika. Lakini kwa kuanzia tutaanzia kwenye taasisi yetu pale ya Jakaya Kikwete ambapo tunakwenda kujenga emergency medicine department pale pale kwenye ile ile eneo, tunapandisha kama ghorofa 8 pale, na ndio hapo hapo na hizo theater zitatengenezwa.
Pale pale Muhimbili Upanga.
Ndio.
Na hiyo ya kuhamia Mloganzila?
Hiyo kuhamia Mloganzila kama unavyofahamu, waziri wa fedha na serikali ya China imesha saini mkataba wa ujenzi wa Mloganzila, na tunasubiri tu ujenzi uanze. Tunaanza na jengo la watoto, alafu baadaye ndio litakuja kuwa jengo sasa la watu wazima. Ya
Kwa mtakuwa kule moja kwa moja zitakuwa sehemu mbili kama ilivyo hivi sasa.
zitakuwa sehemu mbili. Yani unajua Dar es Salaam inakuwa, lakini vile nchi nayo inakuwa.
Ndio. Ndio.
Na haya magonjwa ya moyo huwa ni ya muda. Mtu wa Upanga awe unakaa vile Changanyikeni, unatakiwa senta yako iwe kule kule karibu.
Yeah.
Ukipata heart attack immediately unasaidiwa.
Uifikie.
Kwa hiyo hizi branch zitaendelea kuwepo, na ndio maana umeona katika kuadhimisha hii miaka 10 taasisi yetu imeongeza branch vile vile. Tuna kule Oysterbay, tuna Kawe, tuna Dar Group, na kutakuwa na Mikocheni na Mloganzila. Kwa hiyo ni sehemu zote. Hiyo yote ni kukidhi mahitaji ya wananchi ili wasitumie muda mrefu kupata huduma.
Daktari, bado mimi natamani kufahamu, mnakuwa nimeona tu kwenye filamu, sasa sijui nini mnakata kwenye moyo alafu
Ndio. Yeah. Kwa hiyo kuna
Au mnaubeba wote kama ulivyo.
unaubeba kwenye kifriji hivi.
moyo unachukuliwa moyo wote pamoja na mishipa yake ile na ile kuunganishwa kwenye mishipa ambayo ni ya huyo ambaye anakwenda kupewa. Yes.
Na unaishi kwa muda gani za maximum wakati upo nje ya mtu?
Unatakiwa muda mfupi sana, hautakiwi
Uwe tayari ushawekwa.
Kama
zaidi ya masaa 2 hiyo umeshatoka pale kwa mtu na umewekwa kwenye sehemu maalum ambayo itausababisha ule moyo
usisimame.
usisimame.
Na katika hatua hizo za kufanya hayo, ni mtu ama mgonjwa wa aina gani ambaye atakuwa na uhitaji wa kubadilishiwa moyo?
Sawa. Ni yule tu mwenye tatizo la moyo ambayo moyo wake umechoka sana na amejaribu kutibiwa kwa matibabu ya dawa na njia nyingine mbalimbali. Mfano kama labda mishipa ya damu imeziba, tumekuzibua, kila kitu kimefanyika, lakini bado moyo wako haufanyi vizuri. Kwa hiyo ni yule tu ambaye si tunaita kuna kitu kinaitwa New York Heart Association stage 4. Yaani moyo umechoka kabisa, uko stage ya 4, tumetumia dawa za kila aina, bado moyo haujaweza kufanya kazi vizuri, na tumejaribu njia mbalimbali za kufanya huu moyo ambao unao ufanye kazi vizuri, imeshindikana. Kwa hiyo hiyo sasa ndo huyo ni mtu ambaye sasa atahitaji kuja kufanyiwa hiyo transplant.
Na mambo gani hasa ambayo yanaleta changamoto ya moyo?
Sawa. Moja ni tatizo la misuli ya moyo ambayo tunaita cardiomyopathy.
Huu ni ugonjwa wa misuli ya moyo na either unasababishwa na mtu tu unatokea kwamba misuli yako imechoka, hasa watu wenye umri mkubwa. Lakini vijana wanaweza kuwa wamepata infections, mfano kuna virus fulani inaenda kuaffect muscles zako za moyo na zinasinyaa na zinashindwa kutenda kazi vizuri. Lakini tatizo jingine ni mishipa ya damu ya moyo. Hii mishipa ya damu ya moyo ambayo inaziba, ambayo ndio tatizo nalo kubwa kwetu sasa hivi tunaliona, watu wanapata mshtuko ghafla wa moyo. Kwa hiyo ile mishipa inaziba na utendaji unakuwa chini sana. Tunawafanyia wana wengine wanakuwa bypass surgery, lakini baadaye hawaendelei vizuri, basi hao ndio baadaye wanakuja kuhitaji moyo.
Sasa daktari, unajua sisi kilayman, yani kiacha na nyewe wataalamu, kuna namna tunauchukulia moyo tukiwa associate na mambo ya hisia
Ndio. Ni ya.
na vitu vingine. Ndio maana unaweza kukuta mtu anamuelezea mtu anasema da, yule mtu ana moyo mzuri,
Ndio.
Au mtu anasema moyo wangu unauma.
Moyo unauma,
au msema yule mtu ana roho mbaya, yani maana yake yani hana hisia za kuwajali wengine na kuwapenda wengine na vitu kama hivi.
Ndio.
Sasa ukichukua moyo wa mtu alafu ukaenda kuweka kwa mtu mwingine,
Yeah. Au mtu mwenye moyo mbaya, roho mbaya.
mtu mwenye roho mbaya, yule mtu anayemwekea ule moyo naye atakuwa vile vile kama yule mtu aliyekuwa nani,
Hapana, hiyo kwa kweli huwa ni zaidi ni hisia. Hakuna uhusiano wote wa moyo kama moyo hii organ na jinsi hisia.
mtu alivyo
Hapana, huwa hakuna, hapana, hakuna huo uhusiano.
kweli.
Ni imetokea tu watu wanasema huyu mtu ana moyo wake mzuri, lakini sio kwamba kweli moyo ndio uko mzuri kiasi hicho. Unaweza kuwa na moyo mzuri lakini kumbe moyo umeharibika kabisa, hauhusiki kabisa na hisia.
Kwa hiyo daktari, moyo hauhusiki na hisia.
Kwa pale ambapo mtu anachukia alafu anahisi moyo unamuuma.
Kwa hiyo wanavyosema
Sasa ile inawezekana kweli unapokuwa umechukia hasira, unapokuwa hasira zimepanda, huwa kwa kawaida unatoa vitu fulani, chemical fulani, adrenaline, na zile zinasababisha mishipa ifunguke. Sasa damu nayo inakuwa inakwenda kwa kasi, na inawezekana saa nyingine watu hasira ile ikasababisha akasikia akapata kweli maumivu kutokana na vile vitu vinavyotokea. Na hii vile vile inatokana na maumbile ya mishipa yake ya damu aliyokuwa nayo, au labda anaweza kawa na tatizo la moyo na nini. Kwa hiyo hasira inamsababisha moyo unauma, na kuuma kwa sababu ya adrenaline alizozalisha. Kwa hivyo hiyo ni kweli inatokana. Moyo unaweza kuwa unauma kutokana na hasira, labda umegombana na mpenzi wako, moyo unauma. Kwa hiyo inawezekana kweli.
Mbona wengine wakiachwa na wapenzi wao wanapata magonjwa ya moyo? Kuna wengine wanapata
Ni kweli, ni kweli, hiyo ni kweli, ipo kabisa, ni kweli na ina uhusiano, upo uhusiano huo, kwa sababu unakuta
Sasa ndio hisia hizo daktari.
ni hisia. Sasa ndio hisia zinazalisha hizo catecholamines, alafu unakuta hizo catecholamines ndio zinazoleta moyo kwenda mbio. Wanapata hata ni, kuna siku hapa tulipo tunaongea tukasema unapata kitu kinachoitwa stress cardiomyopathy, kwa sababu muda wote wewe uko na stress tu. Kwa hiyo stress, moyo unakwenda mbio. Ukiwa na heart rate kila siku 120, 130 kwa muda mrefu, unaweza ukapata hilo tunaita stress cardiomyopathy. Kwa hiyo ni kutokana na mahusiano yanaweza kachangia vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa moyo tunaambiwa kazi yake ni kusukuma damu na inakuwa inapita kwenye moyo, inatoka inasambaza kwenye maeneo mengine.
Ndio.
Wakati wa kuvuna
Yeah.
najaribu kufikiria sasa, huyu inakuwa ikifanya hivyo na ukienda kwa mwingine kazi hiyo inakuwa inaendeleaje?
Kazi hiyo inakuwa inaendelea kwa sababu inapokuwa inavunwa inawekwa kwenye sehemu maalum na chemical maalum zinazosababisha zile cells zisife, kwa sababu cells ndio kitu muhimu kinachosababisha ule moyo ufe. Kwa hiyo zile cells zinaendelea kuwa nzima kutokana na zile chemicals ambazo mtu amepewa au wakati wanavuna zile process, huo moyo unahifadhiwa. Kwa unapewa ni kama vile sasa hivi tunavyofanya operation za moyo. Kwa kawaida huwa tunatumia nani maalum tunaita heart lung machines ambayo inafanya kazi badala ya moyo. Kwa hiyo wakati wa kuvuna nao kuna hizo processes zinafanyika.
Na ni lazima watu wawe katika kundi moja la damu ama?
Yes. Kwa lazima kwanza tunafanya hizo immunological test. Lazima kweli ushabiane. Kuna HLA inafanyika, human leukocyte antigen test ambazo zinafanyika zinashabiana, ndio uweze kupewa moyo wa mtu mwingine. Bila kufananishwa huwezi kupewa. Kwa hiyo lazima hizo, otherwise mtu anakuja kupata kitu kinaitwa rejection au moyo unakataa. Unakataa. Ni rejection inaweza ikatokea kwenye figo, kwenye moyo, kwenye ini, hizo zote transplants rejection inaweza ikatokea. Na lazima kwanza zifanyike hizo immunologic test, lakini kuna dawa inapewa, na ndio maana kabla ya miaka 70 watu wengi waliofanyiwa operation za moyo walifariki kwa sababu kulikuwa dawa hizo hazijagundulika, hizo cyclosporin drugs ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzuia rejections. Na watu waliowekewa figo, waliowekewa moyo wanatumia hizo dawa ili wasipate hizo rejections. Yeah. Ndio.
Okay. Sasa daktari, katika hilo hilo, katika hiyo afya ya moyo kwa ujumla, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatumia.
Ndio.
Na imekuwa mimi nauliza ile maswali ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwenye jamii. Kwa mfano matumizi ya vitu kama vile unywaji wa kahawa kwa kiasi kikubwa, lakini pia matumizi ya vitu vingine kama wengine wanasema ukila sana karanga zinaleta shida ya moyo. Ni kweli au si kweli?
Ya, hakuna kitu ambacho ni ambacho kiko proved. Mfano kofi, kweli unapokunywa kofi inaweza ikapandisha kidogo pressure zako kwa sababu ya content ya caffeine ambayo iko pale, lakini kunywa kwa kiasi kidogo haina madhara yoyote.
Lakini kuna wengine ni utamaduni wao, kila siku lazima anywe kofi.
Yes, sasa ile inaweza kikweli ikachangia kwa sababu ya content ya ile, na zile zinaweza zikasababisha kwenye vessel tukasababisha kitu tunaitwa vasoconstrictions na pressure zikapanda.
Okay.
Lakini ni labda umekunywa nyingi sana, lakini ile viwili vitatu haina shida.
Na ni kama vikombe vingapi visizidi?
Kama unakunywa kikombe kimoja kwa siku
Haina shida kabisa. Hiyo unakunywa haina shida kabisa. Kofi unaweza kunywa. Hata karanga ni nafaka na ni nafaka ambazo zina mambo mengi, zinaleta joto, zinaleta vitu vingi katika mwili na hazina madhara. Hazina madhara unapokula karanga, hakuna madhara ambayo unayapata. Ni watu tu huwa wanaongea vitu ambavyo kwa kawaida nyingine havijafanyiwa utafiti.
Ni vitu gani ambavyo kwa matumizi yetu ya kila siku, vyakula na vitu tunavyotumia vinaweza vikaathiri afya ya moyo?
Yes. Sawa. Vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara makubwa ni mfano unapokula matunda ambayo alafu kama una kisukari, hasa yale matunda ambayo ni yenye sukari sana, maembe, mananasi, na ukila kwa wingi.
Okay.
Tunda la aina moja, wewe una ugonjwa wa kisukari unakula tunda lile la aina moja, unakula embe nyingi sana, kuta sahani nzima umejaza maembe, au sahani nzima umejaza
Mananasi.
mananasi. Sasa hiyo inaweza ikapandisha sukari yako kidogo. Lakini ukiwa unakula tunda kiasi haina madhara. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza vikachangia magonjwa ya moyo ni uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri, nayo inaweza ikachangia, au kutofanya mazoezi. Ufanye mazoezi, unakula alafu unakimbilia kulala, hakuna mazoezi kwa aina yoyote, umekaa utembei, ufanya nini kila muda, hayo yote ndio yanachangia.
Unakula bata.
Baadaye unaanza kuongezeka uzito, unaongezeka kitambi. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinaweza vikachangia magonjwa ya moyo, na ni vitu vinazuilika.
Naam daktari.
Haya.
Sasa katika miaka 10 hii ya JKCI, maadhimisho yako kwa namna gani?
Ndio. Sawa, tumepanga mambo mengi sana.
Kilele tumeambiwa ni Septemba.
Yeah.
Kwanza tumepanga tutaenda kufanya hizi tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeshaanza, watu wetu wameshakwenda kule Manyara. Wiki ijayo mimi mwenyewe nitakuwa mkoani Shinyanga kwa ajili ya kufanya outreach program.
Vile vile tutafanya matembezi ambayo yataanzia pale Oysterbay kuja kwenye taasisi yetu pale, na tutafungua kamati ya michezo inaitwa Sport Medicine ambayo inakuja na wawakilishi wengi kutoka Misri na Uganda, Kenya, watakuja pale kusaini MOU na taasisi ya moyo, na kutakuwa na kitengo maalum cha sport medicine katika tawi letu la Dar Group ambalo liko hapo Temeke, na itatengenezwa department maalum kwa wana michezo ili tumejua kabisa wana michezo huwa wanapoteza maisha wengine wakati wanakimbia, unapofanya jogging, unapofanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo tutatengeneza kitengo maalum, kabla hujaenda gym unapelekwa pale kwenye maabara maalum, unaasisiwa vizuri ili usipoteze. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo sport medicine ambayo lakini vile vile tunakwenda kujenga taasisi pale Dar Group ambayo bajeti yake ni kama bilioni 64. Itakuwa hospitali kubwa kama hoteli pale Dar Group, na tutaenda kuonyesha jinsi hospitali yao itakayokuweko, na baadaye itakuja kufuatiwa kuwekewa jiwe la msingi. Lakini tunaenda kuweka vile vile pale taasisi ya moyo kutakuwa kuna ujenzi wa emergency medicine na theater kwa ajili ya mambo ya heart transplant yatakayo kuwekwa. Lakini kule Chato tumeshapata kiwanja cha kujenga taasisi ya moyo kwenye kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kati ya mengi yataenda kufanyika, lakini tutakuwa na mdahalo wa mambo ya tiba utalii na jinsi uwekezaji uliofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita kwenye taasisi ya moyo na tiba utalii. Kwa hiyo kutakuwa mdahalo ambao utakuwa na watu mbalimbali watakwenda kuongea, na itafanyika siku ya Ijumaa, na tunaendelea kuprocess, labda Mungu atakapopenda, labda Azam itaweza kuonyesha live.
Itakuwa furaha yetu kuwa live.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Watanzania washuhudie jambo hilo kubwa Na kwa sababu tuko miaka 10 sasa tangu imeanzishwa JKCI.
Kubwa sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka ile wakati ule wa JK, bila kusahau pia mchango mkubwa wa rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio. Yes, wa amani.
Katika kipindi hiki cha miaka 10 ni jambo kubwa, ni jambo lipi kubwa hasa ambalo mnajivunia?
Sawa, kwanza ni imekuwa moja ya taasisi kubwa kwa hapa nchini, lakini sasa kwa Afrika, na sasa hivi tuna zaidi ya nchi 20 zinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo kubwa kabisa ni utalii tiba ambao tunajivunia, lakini tunajivunia kuwa taasisi ambayo imesaidia Watanzania wengi sana. Tumeokoa hela nyingi ambazo serikali ilikuwa inazitumia kupeleka India kwa ajili ya operation. Sasa hivi tunafanya sisi wenyewe hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo tumekuwa billions za shillings ambazo zilikuwa zinaenda India. Sasa hivi ni 97% ya operesheni zote zinafanyika kwenye taasisi ya moyo. Hii ni mafanikio makubwa sana. Si kawaida unaanzisha hasa kwenye nchi ambazo za Afrika hizi, lakini 97% ya operation zote za moyo zinafanyikia hapa.
Yes.
Na hata wenzetu wanaotoka, juzi nilikuwa na wenzetu kutoka Apollo Hospital, walikuja pale wanashangaa kwa sababu walivyokuwa na dhani na walichokuja kukiona ni tofauti kabisa.
Wahindi hao.
Na walifanya operation na sisi hivi juzi katika kuadhimisha hiyo miaka. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana vimefanyika.
Na kwa kweli binafsi kama mkurugenzi mtendaji.
Kwa kweli nashukuru sana na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua. Mambo ni makubwa sana, yamekuwepo mabadiliko makubwa sana tangu nimekuwa kiongozi pale Jakaya Kikwete. Katika miaka yangu hii minne niliyofanya, mambo yamekuwa makubwa sana.
Naam.
Kwanza tumezidi kupaisha taasisi yetu katika matibabu ya tiba ya moyo kwa Afrika. Sasa hivi imekuwa kama India ya Afrika pale Jakaya Kikwete.
Naam.
Lakini tumeongeza idadi ya wafanyakazi, karibu wafanyakazi sasa hivi tunao 657, lakini tumeongeza matawi mengi sana. Tulikuwa na tawi moja tu, lakini kipindi changu tumekuwa na matawi zaidi ya 4. Kwa hiyo hii, na sasa kesho kutwa tutakuwa na tawi pale katika soko la Kariakoo.
Oh.
Sasa hivi ukienda sokoni ukisikia una tatizo la moyo, basi unakutana kitengo cha moyo kiko pale.
Unaenda.
Yeah.
Na wangu Mawinga pia na wenyewe wasije wakaona fursa.
Yeah.
Nakushukuru sana daktari, asante sana
Asante sana.
Asante.
kwa Kuja kuzungumza. Tunawatakia kila la heri kwenye maadhimisho hayo ya miaka 10, na ilikuwa ni kama ndoto tu juzi juzi tu hapa
Asante. Ndio.
tunashuhudia jambo hili linaanzishwa na sasa ni miaka 10 yenye mafanikio makubwa.
Ndio.
Sasa Hilda, ufikiria miaka 10 tena mbele itakuwaje?
Yeah, hali itakuwaje?
Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri na tunasubiri pia kuwa live hiyo Ijumaa kuwaonyesha Watanzania mambo ambayo mtakuwa mkiyafanya.
Asante sana. Asante. Asante. Nashukuru. Sawa. Asante sana.
Shukrani sana. Ni Dr. Peter Kisenge ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, tukizungumza naye kuhusiana na safari yao ya miaka 10, lakini pia mpango wao wa kuwa na matibabu ya kibingwa zaidi ya moyo hasa ya upandikizaji wa moyo, na yako mengi ambayo wanaendelea kuyafanya. Tutaendelea pia kukujuza kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele. Tunakamilisha hivyo.